Ndugu zangu, sasa naomba kujizungumzia mimi mwenyewe. Kazi hii ya kuunganisha nguvu za wananchi ili kupata katiba mpya inayotokana na maoni yao kama ilivyofanyiwa uchambuzi na Tume ya Warioba inahitaji nguvu na mchango wa kila mmoja wetu anayeamini kwamba Tanzania haistahili tena katiba ya viraka, bali inahitaji katiba mpya inayoendana na mabadiliko na matakwa ya hali ya sasa. Hao ni pamoja na mimi mwenyewe ambaye kama mnavyofahamu nililazimika kuikimbia nchi yetu ili kuokoa maisha yangu kutokana na jaribio la mauaji la tarehe 7 Septemba 2017 na kutokana na vitisho vya mauaji mara baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka jana. Na hii inamhusu Mheshimiwa Godbless Lema ambaye naye alilazimika kukimbilia uhamishoni Canada kwa sababu hizo hizo. Kama chama tulitarajia kwamba baada ya usiku wa giza nene wa utawala wa Rais Magufuli kufikia mwisho mwezi Machi mwaka huu, Rais Samia na serikali yake ingefungua ukurasa mpya wa maridhiano na mapatano ya kitaifa kwa kutuhakikishia usalama wa maisha yetu na uhuru wetu. Licha ya jitihada zetu binafsi na rasmi za kutaka maridhiano ili tuweze kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli zetu kama wananchi wengine, serikali ya Rais Samia haijachukua hatua yoyote kutuhakikishia usalama na uhuru wetu na wala haijachukua hatua zozote kuchunguza jaribio la mauaji dhidi yangu. Badala yake, kumekuwa na kauli nyingi za kejeli ambazo zimetolewa katika nyakati tofauti na jeshi la polisi na viongozi wake wa kisiasa. Pamoja na serikali kushindwa kutuhakikishia usalama na uhuru wetu, hatuwezi kuendelea kuishi uhamishoni bila ukomo. Hivyo, katika kikao chake cha tarehe 28 Disemba, Kamati Kuu ya Chadema ilijadili suala la kurudi kwetu kwa kina na kuazimia kwamba mimi na Mheshimiwa Lema tuanze kufanya maandalizi ya kurudi nyumbani kati ya mwezi Machi na Aprili ya mwaka mpya 2022. Kamati Kuu iliazimia kwamba kwa upande wake chama kianze kufanya maandalizi yote ya ujio wetu kwa upande wa Tanzania. Baada ya maandalizi yote kukamilika, tarehe kamili ya kurudi kwetu itatangazwa rasmi kwa wanachama, wafuasi na wapenzi wa Chadema na kwa wananchi wote. Kwa hiyo, ndugu zangu wa Tanzania, siku hii ya leo inaleta mwisho na vile vile inaleta mwanzo. Kama Cicero, mwanafalsafa na seneta wa Kirumi, alivyosema wakati alipovunja ukimya wake mbele ya baraza la Seneti la Roma ya kale. Siku hii inaleta mwisho wa sintofahamu juu ya msimamo wa chama chetu kuhusu mchakato wa katiba mpya na juu ya mchakato wa katiba viraka ya CCM na washirika wake. Siku hii inaleta mwisho wa vyama vya siasa vya upinzani wa kweli kuwa kwenye kifungo haramu cha kutofanya mikutano ya hadhara na maandamano ambayo kwa kauli ya Rais Samia mwenyewe ni haki ya vyama vyote vya siasa. Na siku hii inaleta mwisho wa mimi, Mheshimiwa Lema na wakimbizi wengine wa utawala wa Magufuli kuendelea kuishi uhamishoni. Siku ya leo inaleta mwanzo vile vile. Inaleta mwanzo wa harakati mpya za katiba mpya ya wananchi kama ilivyopendekezwa na Tume ya Warioba. Inaleta mwanzo mpya kwa siasa za vyama vingi nchini kwetu baada ya miaka 6 ya giza nene lililotokana na amri haramu ya kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani. Na siku hii inaleta mwanzo mpya vile vile kwetu sisi wakimbizi wa utawala wa Magufuli kurudi nyumbani kuja kushiriki kuijenga nchi yetu na demokrasia yetu. Watanzania wenzangu, ninafahamu kwamba siku zijazo hazitakuwa rahisi. Ninajua kuwa tutakabiliwa na majaribu ya kila aina, Na tutapitishwa katika tanuru kubwa la matatizo na magumu mengi. Lakini licha ya mazingira hayo magumu na mbele ya changamoto kubwa na nyingi zitakazotukabili, sisi wa Chadema hatutainamisha vichwa vyetu na kukata tamaa. Tunaamini kama kitabu cha Yeremia kinavyosema kwenye Biblia kwamba Mwenyezi Mungu anatuwazia sisi wa Tanzania mawazo ya kutustawisha na wala sio ya kutuumiza, mawazo ya kutupa tumaini kwa siku zetu zijazo. Brad Douglas Paisley, mwanamuziki wa Kimarekani, amewahi kusema yafuatayo kuhusu mwaka mpya. Naomba kumnukuu. Kesho ni ukurasa wa kwanza mpya wa kitabu chenye kurasa 365. Nenda kaandike kitabu kizuri. Basi naomba mniruhusu na mimi niwaambieni Watanzania wenzangu kwamba kuanzia kesho kila mmoja wetu kwa kadri ya uwezo na nafasi yake aanze kuandika kitabu hiki chenye kurasa 365. Kila mkulima aliyenyang'anywa au kukopwa mazao yake, kila mfugaji aliyeporwa mifugo yake au maeneo ya kuchungia, kila mfanyakazi ambaye hajapata nyongeza yake ya mshahara au kunyimwa stahili zake nyingine, kila mwanafunzi aliyenyimwa haki yake ya kupata elimu bora, na kila mtu mhitimu aliyenyimwa ajira aandike sehemu yake kwenye kitabu hicho cha kurasa 365. Kila machinga aliyeuziwa kitambulisho feki na sasa anafukuzwa kila mahali kama mhalifu na kuporwa bidhaa zake, kila mvuvi aliyechomewa moto nyavu zake au kupigwa na kuumizwa kwa kutafuta riziki yake baharini au ziwani, kila mfanyabiashara aliyebambikiziwa kesi ya utakatishaji fedha ili aporwe mali zake na kufilisiwa, kila kiongozi wa kidini aliyetishwa au kuonewa kwa kuhubiri yasiyowapendeza watawala, na kila kiongozi au mwanachama wa chama cha siasa au asasi ya kiraia aliyeonewa na watawala hawa kwa miaka yote hii, naye aanze kuandika ukurasa huu wa kwanza wa kitabu hiki chenye kurasa 365. Wote hawa na wengine ambao sijawataja, tushirikiane ili tuandike kitabu chetu kipya, kitabu cha katiba mpya na ya kidemokrasia itakayotuhakikishia ulinzi wa haki na utu wetu, kutuondolea ukandamizaji na kesi za michongo, kutuletea tume huru ya uchaguzi na kutuwezesha kujiletea maendeleo yetu wenyewe na ya nchi yetu. Nawatakieni heri ya mwaka mpya wenye furaha, baraka na mafanikio katika maisha ya kila mmoja wenu. Na Mungu awabariki.